Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam wathanau lillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watazamaji wapendwa, kuna habari ambazo zimeripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na moja katika hukumu ya iliyotolewa na katika mahakama zetu kwamba mwanamke ameenda mahakamani ataka talaka, mume wake anakula mogoka na amshughulikii, na koti ikamkataza kumpatia talaka yake. Kusema kweli hii ripoti si sahihi. Kuna kweli kulikuwa na kesi katika moja ya mahakama zetu, lakini hiyo kesi haikuwa hivyo na imeripotiwa kwa njia ambayo inapotosha ule ukweli ambao umetokea. Ndio maana tungependa tu kuwaelezea Waislamu wote na Wakenya wote wa ukweli katika kuhusiana na jambo kama hili. Tuseme kesi iliyokuweko mwanzo, aliyefungua ni mwanamume. Mwanamume wameoana, ni watu kutoka huku pwani ambao wameenda bara wakaishi huko bara. Sasa wamekosana baada ya mwezi mmoja tu, na sasa mwanamume ataka mkewe arudi katika mke akatoka katika nyumba yao ya ndoa amerudi kwa Mombasa. Sasa mume ataka arudishwe, ameoa tu mke wake, baada ya mwezi mmoja hataki kuja. Sasa mwanamke naye akapewa nafasi ajitetee, akasema itupiliwe mbali. Kwa hivyo ombi lilikuwa mke wangu arudishwe, alazimishwe kurudi katika nyumba, na yule mke akasema mimi sitaki kurudi, haya maombi yake si ya kweli na wala yeye mwenyewe hajaomba talaka. Sasa wakati wa kuzungumza, lakini wakazungumza mambo mengi na ushahidi mwingi, na mahakama ilikataa hata ombi la huyu mume. Mwanzo kawaida tunapeleka kesi katika wapatanishi, yeye pia hakwenda kuhudhuria kwa wapatanishi, alikataa, ikaonekana hana msingi. Kwa hivyo na mwanamke hakuomba talaka, hata hakukuwa na ombi la yoyote katika hawa wawili aliomba talaka. Sasa kusema kwamba kulikuwa kuna maombi ya talaka, kulikuwa na mambo mume anakula mguka, kama yalisemwa, hakuwa na ushahidi wowote, na kwa taratibu zetu mahakamani huwezi kupewa jambo ambalo hujaliomba, hata ukawa utalizungumzia baadaye. Things that are not pleaded cannot be granted. Kitu ambacho hujakiomba huwezi ukawa utapewa, alafu sio mwanamke aliomba talaka. Kwa hivyo hili jambo limepotosha katika sui ya tafahumu ya watu wengi. Tumepigiwa masimu, hawa wanafanya nini, muguka inaathiri watu, alafu kama kwamba mahakama zetu haziwajali wanawake na haki zao katika masala kama hivi. Kwa hivyo tumependa ili wa Kenya na Waislamu waweze kujua kama jambo kama hili silivyo ilivyotokea, na tuweze kuwanasihi watu, na tutaelezea baadaye katika vipindi vingine jinsi watu wanavyofaa kufungua mashtaka, wanafaa kufanya vipi, waweze kujitetea vipi, wanahitaji nini, wanahitaji hata kujiwakilisha vipi kama hawana mawakili, ili waweze kuwasilisha maombi yao vizuri, yaweze kufahamika vizuri, na ndio hukumu iweze kutokea kulingana na ushahidi utakaotokea. Lakini tuelezee kwamba jambo la muguka na mihadharati kwa jumla limetokea katika mahakama zetu. Tunapata kesi nyingi, na wale ambao wanaweza kuthibitisha madai kama haya baada ya kuyaomba na mshtakiwa akaweza kupata nafasi ya kujitetea, basi tunaamini kwamba hiyo ni moja katika grounds ambazo zinaweza kuvunja ndoa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, kwa sababu sheria ya unyumba, mke kupata haki yake ya kitanda ni haki ya kimsingi. Wanasema wanazuoni min akadil wajibat lizauja, katika haki za mke ambazo anastahiki kupewa na mume wake za haki kabisa. Anasema muqaddamun, baadhi wanazuoni anasema muqaddamun ala jamii alhuquq, ni hiyo haki ya kupata nyumba katika ndoa. Kwa hivyo ili tuweze kulifahamu, lakini unahitaji kuliomba, alafu kuwe kuna ushahidi, alafu pia mume Awe amepatiwa na ushauri nasaha na muda wa kujirekebisha, pengine akakataa kujirekebisha, basi mwanamke atakuwa anahitaji, atakuwa na haki ya kuweza kuachiliwa na kufunguliwa katika ndoa kama ile na kupata uhuru wake, na ametokea mengi. Lakini baada ya ushauri pia amewahi kutokea watu wakaweza wakurudiana, watu wakaishi maisha mazuri baada ya makosa yaliyotokea. Kwa hivyo tunajaribu kubalance haki za wote, mke na vile vile mume, na kupatiana ushauri nasaha kwa ajili ya kudumisha ndoa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba haki zinakuwa ni zenye kupatikana kwa kila mmoja katika wanandoa wetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana,